Sakata la Mwananchi kuweza kufungiwa kuposti kitu chochote kwenye mitandao ya kijamii ikiwa imetokea kuhusiana na moja kati ya habari ambazo zilikuwa zimepostiwa, licha ya walio wengi kuendelea kuiomba serikali kupitia kwenye mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kuweza kuwaruhusu na kuondoa hilo zuio la kuweza kuona ni kwa namna gani Mwananchi wanaweza kuruhusiwa kuendelea kuposti kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile Instagram, X, Facebook, YouTube pamoja na mtandao wa Facebook na Twitter. Sasa hicho ndicho ambacho walio wengi wameonyesha ni kwa namna gani wamechukizwa na maamuzi ya TCRA kuweza kuwazuia. Na moja kati ya vyama ambavyo vimepigia kelele pia ni pamoja na ACT Wazalendo kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hivi karibuni na kuonyesha kwamba wanahitaji kuweza kuona Mwananchi Communication Limited pia wanaweza kufunguliwa. Sasa hii imempelekea mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini GODBLESS Lema kuandika yafuatayo ambayo ameambatanisha na barua kutokea TCRA ambayo inahusisha moja kati ya hii media ambayo ni Mwananchi kuweza kufungiwa na kutoruhusiwa kupandisha kitu chochote kile kwenye mitandao kijamii kwa muda wa siku 30. Sasa ni nukuu hapa kile ambacho amekiandika GODBLESS Lema kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, amesema ugomvi wa ndugu unaamuliwa kwenye kikao vya ukoo bwana. Kwa hiyo tuachie namna ambavyo wamekuwa wakiweza kulumbana. Sasa kuna walio wengi pia wakawa wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza sema mlalamikaji TCRA, mtayarishaji mamlaka TCRA, mwendeshaji TCRA, mlalamikiwa hakuna kusikilizwa, mtoa maamuzi TCRA, mtelekeza maamuzi TCRA. Mwingine anasema ndugu mdogo amekuwa mkali sana siku hizi, anampiga ba mkubwa za mbavu. Mwingine anasema sasa hapo mtusaidie, ni nani mlalamikaji? Malalamiko ni yapi? Mahakama ni nani? Hakimu ni nani? Mashahidi ni kina nani? Rufaa itakatwa kwa nani? Hukumu inatolewa lini? Mwingine anasema kwamba gazeti Siku linaendeshwa na Gen Z, watawala walipaswa kujua hilo, wasome alama za nyakati, mambo huenda yakibadilika soon or later yatakuwa moto sana. Mwingine anasema wakisifiwaga hawana shida. Mwingine anasema nilijua hili itatokea baada ya zile animation. Hahaha. Mwingine anasema umeelewa mkuu. Mwingine anasema ndo maana wakapewa mwezi, vinginevyo ingekuwa mwaka, wajaribu Jambo TV uone. Mwingine anasema kwani mlalamikaji ni nani hapo? Kwa hiyo maoni yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akionyesha kwamba ameumizwa na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba Mwananchi ameweza kuzuia kupandisha vitu kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii. Mimi ni Ezekiel Mtewere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.